Naomba nitumie shuhuda za kitabu hiki kuelezea namna ya kusimama na taifa la Tanzania ili Mungu atuvushe salama kwenye wakati huu wa mpito. Ninaomba niombe. Mungu uliye hai, niongoze kunena kwa mapenzi yako ili kusudi lako katika taifa la Tanzania litimie. Kwa jina pekee la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Ndugu zangu wa Tanzania, unajua Mungu akitaka akutumie atakuwa anasema na wewe, kwa utakuwa unajua ni njia gani anataka uchague. Mwanzo kabisa siku niliyoona maandamano yanatangazwa ya tarehe 7 mwezi wa 7 2026, ndani yangu kalikuja ka ushabiki fulani. Ninasema haya ili kuonyesha ubinadamu wetu tulivyo. Unajua kuna kitu unaweza ukakipokea, ila Mungu ndiye atakubadilishia mtazamo. Kwa nilipokuwa nikiendelea kuomba kwa ajili ya taifa la Tanzania, ghafla hiyo furaha ya kimya kimya ya sirisiri ikapotea, nikajikuta nina huzuni, nakosa amani juu ya hayo maandamano. Sioni hatima ya Tanzania kupitia maandamano. Kwa ikabidi nikae kwa utulivu kumsikiliza Mungu. Ndipo ambapo tarehe 3 mwezi huu wa 6 2026 mtu mmoja akaota ndoto ya kwamba ninasoma kitabu cha Nehemia sura ya 3 mstari kuanzia wa kwanza hadi wa 4. Niliposoma hicho kitabu kinaelezea kwa habari ya Nehemia walipokuwa wanajenga ukuta wa Yerusalemu. Inaonyesha namna ambavyo watu mbalimbali walijenga ukuta wa Yerusalemu, sio Nehemia peke yake, bali ilikuwa ni kama kupokezana. Kwa hiyo nikatafakari nini maana ya kujenga ukuta. Ukuta unatumia kuzuia kitu kisiingie, wezi, kwa ujumla ni kuweka ulinzi au usalama. Leo tarehe 18 ya mwezi huu wa 6 mwaka 2026, mtu mwingine pia akaota ndoto ya kwamba nilikuwa napita barabarani na kila ninapopita unajitengeneza ukuta. Ndoto hii inafanana na lile andiko ambalo huyu mtu alipewa. Lakini pia mtu mwingine leo tofauti pia na huyu aliyeota ukuta, najenga ukuta, ninapopita ukuta unajitokeza. Yeye ameota niko juu sana, juu sana, yani mlimani, lakini bado kuna mnara mrefu. Ila siko peke yangu, niko na watu wengine juu mnarani, yeye akiwa chini ya mlima. Akawa anasema hivi Musa, watu wanaulizana hivi Musa amewezaje kufika huko juu kabisa mnarani? Wakaanza kuambizana ni juhudi, ni juhudi, juhudi. Unajua kila kitu lazima uweke juhudi. Juhudi haipo kwenye kutafuta tu pesa, hata kwenye kumtafuta Mungu. Akawa ameamka. Wakati huo ananiambia hii ndoto ya kupanda mnara, na huyu aliyeota ndoto ya kwamba ninapopita barabarani natengeneza ukuta, tayari tumeshaanza programu ya kuhubiri injili mtaani. Lakini jana nikasikia naambiwa ndani yangu ya kwamba hubiri mahubiri juu ya toba kwa ajili ya taifa la Tanzania, lakini pia wakumbushe ya kwamba hatima ya taifa la Tanzania haitapatikana kwa maandamano, itapatikana kwa kwenda mbele za Mungu. Kinachopatikana kwa kumwaga damu au kwa nguvu kitalindwa kwa nguvu. Kwa kama haki ya Tanzania tunaitafuta kwa nguvu, lazima tujue kwamba italindwa kwa nguvu tu. Sasa kwenye kitabu hiki, huyu mwandishi wa kitabu ana shuhuda mbalimbali. Ni dereva wa huduma ya Reinhard Bonnke ile miaka 1980 na 80 hapo na moja na kuendelea. Anaelezea namna nchi mbalimbali zilivyokuwa na vita, lakini alipaswa apite kwenye hayo mataifa. Aliwezaje kupita? Kuna mahali alipita katikati ya maandamano ambayo watu wameuawa. Kuna wakati ambapo wale waandamanaji walitumia lori malori yao kujificha ili wakati wa mashambulizi. Kuna wakati ametafutwa na afisa usalama wa immigration kwa mwaka mmoja na miezi 6. Kuna wakati amepona mikononi mwa watu. Namna gani aliweza kupona? Ni kwa sababu alimtanguliza Mungu na alikuwa ni mwanajeshi, lakini hakutaka atumie mafunzo yake kujilinda. Alipoenda kwa wamisionari, alipojiunga na wamisionari, wakamwambia Afrika huwezi ukaishi bila kujilinda, lazima uwe na bunduki. Akasema, ninawezaje kumshuti mtu ambaye Mungu amenituma nimhubirie? Akasema, siwezi kujilinda kwa bunduki, nitamwamini Mungu kunilinda. Kwa mpaka leo yuko hai. Kwa inanifundisha nini? Ya kwamba duniani lazima ujitofautishe. Kwa kama sisi ni watumishi wa Mungu, lazima tuweze kujitofautisha na wanasiasa, na wanasiasa pia waweze kujitofautisha na sisi. Nje ya hapo kuna mahali, kuna upande utapwaya. Sasa niende kuhitimisha ujumbe wangu. Kwa jana nikawa ninaambiwa ya kwamba unatakiwa usimame kwa ajili ya kuzuia maandamano yasitokee Tanzania, ili njia ya kimungu ya kulivusha taifa la Tanzania itimie. Nikawa nakumbushwa kwamba hata kutokuwa na uvumilivu wa kusubiri wakati wa Mungu, ukaamua kujiokoa mwenyewe, bado utajikuta haujapokea baraka za Mungu kamilifu. Kwa nikawa nasema, Mungu, nawezaje kuzuia maandamano? Kwa sababu ni jambo ambalo ni kubwa, siwezi kuzuia maandamano. Ndani yangu leo nikapewa, jana nikapata idea kidogo, ila sikupata picha yake. Jana nikasikia naambiwa tu kwamba mahubiri yalenge toba kwa ajili ya taifa la Tanzania. Toba kwa ajili ya taifa la Tanzania. Hiyo ni point ya jana. Leo tarehe 18 mwezi wa 6 2026 nikaambiwa ya kwamba kwenye huo uinjilisti mtaani iambatane na vipeperushi vinavyolikumbusha taifa kwa habari ya toba, taifa kwa habari ya kumlilia Mungu. Haki yetu kama taifa ianze kwanza kwa Mungu, itoke kwanza kwa Mungu. Yaani tusipewe haki na wanasiasa, tusipewe haki na viongozi, tupewe kwanza na Mungu. Mungu akitupa haki yetu, hiyo haki wanasiasa hawezi wakang'ang'ania, viongozi hawezi kuing'ang'ania. Hata Daudi hakumdai Sauli ufalme, bali alipakwa mafuta na Mungu. Kwa kama tutapakwa mafuta na Mungu taifa la Tanzania juu ya kile tunachokitafuta, hakuna anayeweza kuzuia. Kwa point ya pili ambayo nimeisikia leo ni kwamba hivyo vipeperushi viwe na maandiko yanayolikumbusha neno la Mungu, yanayokumbusha Ninawi ilipona kwa sababu walikubali kutubu, inayokumbusha kwa habari ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba. Kwa tutakuwa tunahubiri, lakini pia tunaviacha, tunagawa kwa watu, tunagawa kwa watu na mitaani. Lakini pia ndani yangu nimesikia kwamba kuna mikoa ambayo tunatakiwa tupeleke timu, maana nilikuwa na maono tu kwa ajili ya Dar es Salaam. Kwa tayari kuna timu ambayo ilikuwa inafanya huduma Dar es Salaam. Bado ni timu mbili zipo. Lakini ndani yangu nikasikia nasemeshwa kuwe na timu Arusha, kuwe na timu Mwanza, kuwe na timu Mbeya, kuwe na timu Dodoma, angalau mikoa hiyo ya kuanzia. Lengo sio kuwazuia watu kuandamana. Msije mkatukoti vibaya, mkatuamshia, mkatuzuia Injili. Lakini lengo, sisi ni watumishi wa Mungu, lazima tulionyeshe taifa ni njia ipi sahihi ya kuliponya taifa letu. Kwa hiyo si tunamhubiri Mungu, tunahubiri kwa habari ya amani itokayo kwa Mungu. Unajua unaweza ukaipata haki lakini usipate umoja wa taifa.
Mungu anaweza akatutetea kwa njia ambayo hatukutegemea ikiwa tutasimama na Mungu. Nadhani kuna klipu ambazo nimetoa shuhuda namna ambavyo Mungu amenilipia ada milioni 14 kupitia ndoto. Mungu amenipa mahali pa kukaa kupitia ndoto. Hazijaja tu kwa sababu hivi, ila ni kwa sababu nilikuwa namuomba. Kwa hata hatima ya Tanzania inawezekana ipo inakuja bila kumwaga damu. Maana maandamano inaweza kumwaga damu kwa sababu hatujui nini kitatokea. Kwa ili tusiingie tena kwenye kumwaga damu, ni heri tumuombe Mungu ili wakati wa Bwana wa kulitetea taifa la Tanzania ufike bila kumwaga damu. Mwisho niseme ili kufanikisha zoezi hili tunahitaji spika. Tayari nishanunua spika 3 kipindi cha nyuma ambapo nafanya program za uinjilisti, na sisi tunahitaji angalau spika 3 mpaka 5, ambapo spika nzuri ni za wale Fidel ambazo moja inauzwa 650,000 pamoja na stendi yake, inakuwa na mic yake, stendi yake inajitegemea. Lakini pia kuchapa hivyo vipeperushi. Ukihitaji kusapoti maono haya ambayo Mungu amenipa, naamini Mungu lipo kusudi kwa haya, unaweza ukasapoti kupitia M-Pesa yangu 0769862145 au CRDB Benki 0 152 65 65 1018, maana yake 18000. Jina ambalo ninatumia ni Misungwi Malaba Ludosa. Tunatamani kuona Mungu akituvusha taifa la Tanzania bila maandamano, ili hata vizazi vinavyokuja tuwatengenezee njia bora ya kudai haki. Wasikariri ya kwamba maandamano tu ndo yataleta haki. Angalau tutengeneze barabara ambayo itarithiwa na vizazi vijavyo, ili tujitofautishe taifa la Tanzania na mataifa mengine. Tunawezaje kusema kwamba Tanzania inaandaliwa kwa uamsho ikiwa tunatumia njia zile zile ambazo mataifa mengine wanatumia kudai haki? Mungu uliye hai, asante kwa neema ulionipa kuongea juu ya taifa la Tanzania. Tupe kusimama na wewe kwa ajili ya taifa la Tanzania katika njia iliyo sahihi. Ninaomba kwako Mungu na kukuamini katika jina pekee la Yesu Kristo. Amen. Ujumbe huu umfikishie na mwingine pia, unaweza ukafanya na Mungu akubariki. Amen.